Nakwambia huwezi ukamchafua Makonda, wewe ndo utajichafua. Huwezi ukasema Makonda alikuwa anafanya drama. Huwezi ukafanya drama kwenye vitu ambavyo ni hatari ya kifo. Makonda mwenyewe alikuwa anajua kushughulika na yale mambo, anashughulika na hatari ya kifo, lakini huwezi kujiona kwa sababu wewe ni Chadema. Kwa hiyo yeye kwa sababu alikuwa yuko ndani ya CCM ndio, lakini mbona wao walioko ndani ya CCM walikuwa wanamchukia? Ujue kiongozi bora sio kuwa chama fulani. Kiongozi bora ni kufanya yale ambayo yanakuwa ni kufuta machozi kwa wananchi. Hata kama wewe uko ndani ya chama, lakini fanya vitu bora. Mbona kina Magufuli walikuwa wako ndani ya CCM, lakini walikuwa wanafanya mambo yaliyokuwa yanatia matumaini kwa wananchi.
Makonda astahili kuwa hata balozi wa nyumba kumi kumi.
Mheshimiwa
Ana quality ya uongozi kabisa.
Mheshimiwa Lema, kama wakuu wa mikoa wengi wanaenda likizo alafu watu hawawaulizii, hawajali uwepo wao, kutokuwepo kwao, yeye watu wanajali, sio moja kati ya vipimo kwamba anachokifanya watu wanakifuatilia na kunufaika nacho?
Kuna vijana wamefanya rape hivi karibu, wamemrape mwanamke hivi karibuni, msichana mmoja mdogo kwa Dar es Salaam. Watu wanafuatilia na hiyo issue iko viral sana. Hao watu ni muhimu. Unaweza ukawa muhimu katika, unaweza ukajulikana ama ukawa popular katika misingi mbalimbali. Hata wauni huwa wanakuwa mashuhuri. Umashuhuri unazingatia wewe ni mashuhuri katika mambo gani? Mema ya msingi yanayobariki, yanamtukuza Mungu, ama wewe unakuwa ni mashuhuri katika masuala ya aina gani? Sasa kuna wakuu wa mikoa wengi nchi hii, wako wengi na wanafanya kazi zao na usikizi drama. Kunasema wote wenye mashauri yote yaliyokuwa mahakamani waje hapa. Brother, katika masuala, katika utaratibu wa utawala wa sheria, mkuu wa mkoa unawezaje ukaendesha masuala yaliyoko mahakamani? Unawezaje ukaintervene kwenye masuala ambayo yako before the court? Hata vitu kama hivi ambavyo ni drama drama, na bahati mbaya unakutana kuna kundi la watu wengi wanafikiri wamekosa matumaini. CCM imeua matumaini kwa watu wengi sana, watu wengi hawapati haki, wanafikiri pengine labda huyu mtu anaweza akatusemea.
Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, kama ukifanya vizuri, kama ukiishi na watu vizuri, kama ukigusa, ukibariki mioyo yao, ukagusa maeneo ambayo wao wana changamoto kwa namna moja au nyingine, hutapata kibali. Mimi nikwambie jambo moja, GODBLESS LEMA, kwamba unachojaribu kuonyesha kuwa Makonda ni alikuwa anafanya drama na yale yote aliyokuwa anayafanya kujaribu kuwasaidia watu, ni kweli kwamba matatizo waliokuwa nayo ni matatizo yaliyosababishwa na utawala uliopo, lakini yale aliyokuwa anayafanya kujaribu kutatua matatizo yao au kutatua kero zao, toka akiwa mwenezi amezunguka Tanzania nzima, na baada ya kuwa mkuu wa mkoa amekuwa akijaribu kutatua kero za watu kadha wa kadha. Kujaribu kuyasema yale ni drama. Mimi nakwambia GODBLESS LEMA, nakwambia kweli kwamba hayo nayoyasema ni vitu ambavyo vitaishia kukuchafua wewe mwenyewe. Jaribu kuona hata watu wanavyokutukana humu mitandaoni, vitaishia kuchafua wewe mwenyewe, kwa sababu pamoja na kwamba mambo yale yanasababishwa na utawala uliopo, lakini ni afadhali anayelia pamoja na wanaolia, ni afadhali anayetatua changamoto za watu, hata kama ni kwa kuigiza, ila zinatatuliwa. Ni afadhali kuliko yule ambaye anakuwa yupo tu. Unaulizwa maswali, kuna wakuu wa mikoa wengi Tanzania, kwa nini hao wakuu wa mikoa wakienda likizo hakuna anayewaulizia? Unasema watu wanamisi drama. My dear, tuna wakuu wa mikoa ngapi Tanzania hawajulikani? Tuna wakuu wa mikoa ngapi Tanzania hawajulikani? Hakuna hata anayejua. The reason behind ni kwamba hakuna anachofanya, lakini Makonda katika nafasi yake ya ukuu wa mkoa amejaribu na alistahili pongezi, sio kwa sababu ya wanachama wako wewe ni Chadema.
Wewe sio CCM basi. Mimi sina chama, lakini mimi napinga swala la kwamba kwa sababu wewe ni Chadema, Makonda ni CCM, uanze kumpaka matope, uanze kusema akirudi aende magereza, sio akawaangalie. Hapana, hapana, hapana. Kile alichokuwa anakifanya kinahitaji pongezi. Makonda ni kiongozi ambaye alihitaji kuwa ni kiongozi wa kuigwa, ni kiongozi ambaye kila kiongozi angetakiwa kusimama na kuangalia ni kwa jinsi gani atafanya kama Makonda. Makonda ni kiongozi wa kuigwa. Hata rais mwenyewe ni kweli huenda ananyamaza kimya, na changamoto ambazo alikuwa anazitatua Makonda huenda zinasababishwa na utawala ambao ni mbovu kutokea kwa rais, lakini hata rais tunaweza kuthubutu kusema angetakiwa kuiga uongozi wa Makonda, kwa sababu kiongozi tunayetaka awe kiongozi ni kiongozi atakayeweka mbele utu na ubinadamu na kutatua changamoto za watu. Mimi nakwambia Lema, nakwambia ukweli kwamba unajichafua, unajidhalilisha, lakini Makonda ni kiongozi wa kuigwa ndani ya Tanzania. Huwezi ukasema alikuwa anafanya drama hata siku moja. Huwezi ukasema alikuwa anafanya drama hata siku moja. Na wewe unajua kiongozi yoyote atakayesimama kwenye utu, kwenye haki, kwenye ubinadamu, huyo tutamtetea kufa na kupona. Yeye atakapokuwa mahali ambapo hawezi kuongea, yale mema aliyoyafanya wewe unaita drama, sisi tunaita mema. Hata kama ni kweli hajatatua matatizo ya watu wote. Ni kweli kuna wengine tulikuwa tunalia, tulipeleka matatizo yetu hayakusikilizwa, lakini pamoja na hayo, yale aliyoyatatua tunasema ni kiongozi wa kuigwa. Hawezi akafanana na wengine ambao mwisho yote wanatokea tu kuna kule wanaanza kusema nyamazeni, acheni kulia, msijifanye mnalia. Hapana. Kiongozi anayejali machozi na maumivu na vilio vya watu ni kiongozi wa kuigwa, ni picha ya jamii, ni sura ya jamii. Na uwezi, mimi nakuhakikishia, uwezi ukamchafua. Nishakwambia, nishawahi waambia hata wenzake na Chalamila, hamwezi mkamchafua mtu kama Magufuli. Na wewe Lema nakwambia, huwezi ukamchafua Makonda, wewe ndo utajichafua. Huwezi ukasema Makonda alikuwa anafanya drama. Huwezi ukafanya drama kwenye vitu ambavyo ni hatari ya kifo. Makonda mwenyewe alikuwa anajua kushughulika na yale mambo, anashughulika na hatari ya kifo. Lakini huwezi kujiona kwa sababu wewe ni Chadema, kwa hiyo yeye kwa sababu alikuwa yuko ndani ya CCM ndio, lakini mbona wao walioko ndani ya CCM walikuwa wanamchukia? Ujue kiongozi bora sio kuwa chama fulani. Kiongozi bora ni kufanya yale ambayo yanakuwa ni kufuta machozi kwa wananchi. Hata kama wewe uko ndani ya chama, lakini fanya vitu bora. Mbona kina Magufuli walikuwa wako ndani ya CCM, lakini walikuwa wanafanya mambo yaliyokuwa yanatia matumaini kwa wananchi, na wananchi walikuwa wanaona mwanga kupitia Magufuli. Kwa kuwa ndani ya CCM sio reason ya kumcriticize mtu na kumuona hafai. Hapana, anaweza akawa yuko ndani ya CCM lakini anafanya mambo ya utu, anafanya mambo ya ubinadamu, anafanya mambo ambayo yanastahili pongezi. Mimi nachosema kwa Tanzania, kiongozi mithili ya Makonda ni kiongozi bora, anastahili kuigwa, anastahili kutazamwa na Watanzania wote kwa dua, kwa sauti moja tuendelee kupiga kelele kuuliza kiongozi wetu, mzalendo wetu yuko wapi? Asiweko Mtanzania ambaye kwa sababu ya vyama vya siasa, kwa sababu ya ukatili na roho mbaya fulani ulionayo, unaanza kusema alikuwa anafanya drama. Drama wapi? Wewe ulikuwa mbunge hapo Arusha, ulifanya drama gani? Ulitatua changamoto za nani? Tuletee clip za wewe ulivyokuwa mbunge hapo Arusha. Tuletee clip. Wewe ulikuwa unafanya drama zipi? Ulikuwa unatatua changamoto zipi? Hata kama ni kwa uongo na ukweli, sema wewe. Wewe ulikuwa unatatua changamoto zipi? Na Makonda alikuwa anafanya drama tu. Wewe ulikuwa mbunge hapo, wewe umetatua changamoto gani? Mbona wewe hata drama ulizofanya hatuzioni? Mimi nikwambie dia, acha roho mbaya, acha roho mbaya na uadui wa vyama na siasa. Tunakuwa tuna vyama au tunakuwa na siasa, lengo tupate kiongozi anayeweza akagusa maisha ya watu. Tukimpata huyu kiongozi ametokea CCM, tumuunge mkono, sio tusimame nyuma ya roho mbaya na kusema yule bwana ni maigizo tu, mimi siwezi nikamzingatia, ni maigizo tu. Hapana, hapana, hiyo sio sawa, hiyo sio sawa, asema Bwana majeshi. Tuendelee kupiga kelele juu ya Makonda, tuendelee kupaza sauti, tuendelee kutetea utu, ubinadamu na wema uzidi kutawala.
Lakini kusema kwamba alikuwa anafanya drama tu, hapana, hilo jambo hapana, hapana, hapana.